Ndugu yangu, habari yako?
Salama, vipi hali bwana?
Salama. Kwanza kwa majina unaitwa nani, na bila shaka haina haja ya kuuliza.
Mimi ni mwananchi kindakindaki kama unavyoniona. Mimi kwa jina naitwa Alfani Hamisi Kipingu.
Siku ya leo mnakwenda kucheza mchezo wenu hapa dhidi ya Tabora United, mashindano ya CRDB Federation Cup. Kwako ukiutazama huu mchezo, mnaingia kama favorite, yani nikiwa na maana mnaingia kama timu ambayo inapewa nafasi kubwa ya kushinda. Kwako binafsi unautazamia kwa mchezo aina gani?
Mimi nautazama mchezo utakuwa mzuri kwa sababu timu yangu nikiangalia performance ya timu yangu iko vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba naenda kuona mchezo mzuri na pia naenda kufuzu kuingia nusu finali.
Pengine katika mashindano haya timu ambazo zimesalia, kuna namna yote, kuna timu yote ambayo ukiangalia unaiona hii huenda ikawa kikwazo kwa timu yako?
Mimi bwana, kutokana na performance ya timu yangu hamna timu ambayo naiona kikwazo kwangu. Kwa mfano sasa hivi ni kama nitafanikiwa leo kushinda mchezo huu, nitaingia nusu finali. Nusu finali naye atakayekuja yote nitampiga, nitaingia mpaka finali.
Kuna Azam mzee wangu.
Azam ndo namtaka tena. Huyo ndo namwombea dua.
Azam mechi ya mwisho amewajeruhi.
Ndio nakwambia ndo namwombea dua aingie finali, nikakutana naye kwenye finali nimchakaze.
Ana hasira katoka kufungwa na mnyama.
Yaani Azam hanisumbui mimi, wewe unajua shughuli yake. Pale alinibahatisha kwa sababu nilikuwa na mawazo ya Mamelodi. Nilikuwa na mawazo ya Mamelodi, Azam akajichanganya ndio akanipiga. Lakini mechi hii hapa mimi namtamani Azam aje kwenye finali nimpige nichukue kombe langu tena.
Mchezaji wenu Pacome nyota huyu amekosekana kwenye baadhi ya michezo, na taarifa ambazo zimetoka hivi sasa yuko kamili, hivi sasa yuko sawa. Pengine kwako unatarajia kumuona kwenye mchezo huu?
Kwenye mchezo wa leo natarajia kumuona Pacome.
Kitu gani hasa kwa Pacome unakikumbuka ama umekimisi?
Pacome ni fundi wa mpira, hilo hakuna asilolijua. Pacome ni fundi wa mpira. Kwa hiyo kama leo atakuwepo pale, naamini mchango wake utakuwa mkubwa sana kwenye timu yetu.
Mechi ya mwisho mlivyocheza na Tabora United mlipata ushindi, lakini ulionekana kama ni ushindi mwembamba sana. Goli la Stephane Aziz Ki, goli 1-0. Uone kama mchezo huu pia unaweza ukafanana na ule wa mwanzo?
Hamna, haiwezi kufanana kwa sababu mchezo uliopita nimepata kweli goli moja, lakini goli moja pia sio dogo kwa sababu nimepata pointi 3. Umeona, kwa hiyo kila mechi ina mipango yake. Mechi ile ishapita na ilikuwa kwenye ligi kuu, leo tupo kwenye FA. Kwa hiyo na mechi hii tena ina mipango yake mingine. Kwa hiyo umeamini leo magoli yatakuwa zaidi, sio moja. Tapata zaidi hayo.
Bwana, mtaa wa pili kule taarifa umeisikia?
Nimezipata taarifa. Shakimbia kocha yule.
Wewe umeipokeaje kama mwanamichezo?
Mimi nilijua kwamba huyu hawezi kukaa kwa sababu hali yenyewe unajua pale hali mbaya sasa hivi hamna kitu pale. Kwa hiyo pagumu, kwa hiyo lazima kocha akimbie. Kwa hiyo mimi taarifa ile nilikuwa najua tu kwamba huyu kocha hawezi kumaliza msimu hapa, lazima aondoke na atakuja mwingine naye msimu hawezi kumaliza kwa sababu sisi hapa tutachukua baki tubaki mpaka 2030 ndio malengo yetu.
Bwana, tunasikia wananchi ndiyo sababu ya kocha kuondoka,
Sisi sio sababu. Wao timu yenyewe hawana.
kwamba kipigo mlichompatia
Kile cha goli 5.
cha goli 2.
Cha goli 2. Sawa, inaweza ikachangia, lakini mimi naamini kwamba timu yao wenyewe bado haiko vizuri. Timu yao haiko vizuri. Kwa hiyo wajipange, watafute wachezaji wazuri, basi waweze kuleta ushindani, lakini kwa sasa hivi wale watusumbui, waishapoteana.
Sema lakini kwenye ligi endapo mtakaa vibaya basi wanaweza
Tukae vibaya vipi? Sasa hivi tulishawacha pointi zaidi ya 10 na huko 15 sijui. Sasa wapi na wapi tena? Tunasubiria tu tupige mechi zetu kama 2-3 hapa tuangaze ubingwa.
wakatangaza ubingwa.
Bado mechi kama 2-3 tutangaze ubingwa. Sababu yeye keshapoteana. Jana akatoa sare, kwa maana pale gap tayari lishapungua. Kwa hapa nikipiga hesabu ya mechi kama 2 hivi natangaza ubingwa au 3.
Na msimu huu paredi mtalifanya.
Kama kawaida yetu. Pale ni kama tena itakuwa kubwa zaidi. Pale Msimbazi tutakaa tukakae pale kama masaa mawili pale kwenye klabu yao pale tukae kama masaa mawili. Hatuendi kwanza Jangwani, tunakaa pale kwanza masaa mawili ili kwanza waone uchungu wake kwanza.
Bwana, hiyo ratiba imetoka rasmi au bado mnaendelea kuiandika na kuipanga?
Ratiba ya vipi?
Yaani kwamba kwenye paredi lenu lazima mfike Msimbazi mkae kama masaa mawili.
Sisi ndio, yani sisi ndio wananchi na sisi ndio wenye nchi. Kwa hiyo ina maana sisi tunaamua tunalotaka wenyewe, tunaona ili linatufaa tunafanya, wala mna kutupangia. Sisi tunataka kukaa pale Msimbazi masaa mawili au masaa matatu. Hapo ndo tunaondoka.
Na wao bila shaka watatoa makombe yao walioyapata.
Watatoa makombe ya mwaka 47 ndio wataweka pale.
Wamepata juzi 2024,
Pale kuna kombe pale ile nani muungano wa watu tumecheza watu wawili. Ile sio kombe, kombe ndio kama ile hapa mnacheza ligi au mnacheza FA. Hii ndio kombe. Ile ukilichukua wewe kweli kidume. Sio ile mnakaa watu wawili, wewe na shangazi yako unachukua kombe useme kuna kombe pale. Yeye kakaa na mwenzake Azamu mdogo wake, wamekubaliana tu wamechukua kombe basi.
kombe la kihistoria.
Hamna kombe pale. Kombe ni ile hapa.
Wana kombe ambalo waliwafunga nyie ngao ya jamii.
NBC. Ngao ya jamii. Ngao ya jamii sio kombe lile. Kwa sababu lile huwezi kupata ushiriki wowote. Unajua hii ligi ya NBC, unapochukua ligi ya NBC unapata ushiriki wa kwenda kucheza klabu bingwa. Unapochukua hii CRDB unapata ushiriki wa kwenda kucheza shirikisho. Ina maana ngao ya jamii unaenda kushiriki nini? Ngao ya jamii hamna kitu. Na ila alitudhulumu kwa sababu tulimpiga goli 2-0.
Lakini zikakataliwa zote kama tulivyofanywa tu kwa Mamelodi. Tumepiga goli imekataliwa basi. Lakini sisi ni washindi.
Kwa msimu huu paredi litafanyika la kufa.
Paredi kama kawaida yetu, kama kawaida yetu. Kama kawaida yetu hiyo.
Na ratiba ni kwamba
Tunakaa Msimbazi masaa mawili.
ukisubiria nini?
Tunataka tuwaumize kwanza pale. Tunakaa masaa mawili pale Msimbazi ili waumie kwanza. Wajue kwamba wananchi kweli wana jambo lao.
Bwana, mtani wako sasa hivi wako chini ya Mwalimu Mgunda.
Mwalimu Mgunda mimi anisumbui kichwa. Yule hawezi, yule aende tu timu ya wanawake. Ile ndio size yake. Kwenye timu hii haiwezi.
Kwa nini haiwezi?
Mimi si unaona anaita wenyewe, anaenda hakuna kutembea kwa sababu hata unavyoona alitoka timu hii akaja huyu nani Benchika.
Wanasema boli linatembea akiwepo.
Sasa hivi wakapelekwa timu ya wanawake. Sasa hivi tena amerudishwa hapa kwenye timu ya wanaume. Baadaye tena kuna kocha atapatikana hapa, atatolewa tena atarudishwa timu ya wanawake. Kwa hiyo inaonekana timu ya wanawake ndio size yake. Unaona bwana? Hii sio size yake. Atarudi kule kwenye timu ya wanawake.
Kwa namna ambavyo turudi kwenye mchezo wenu sasa. Kwa namna ambavyo mchezo huu ukubwa wake na wewe unavyouangalia, unafikiri ni kikosi cha aina gani Mwalimu Gamondi, kama ungepewa nafasi ya kumng'ata sikio, ungemshauri aweze kuanza nacho?
Kikosi ni kile kile kinajulikana kikosi chetu. Umeona bwana. Namba 1 anakaa Diala kama kawaida. Namba 2 anakaa Yao Kwasi. Namba 3 Kibabage, Lomalisa kama atakuwa yuko fit anaweza kakaa ama Kibabage. Namba 4 Dickson Job, namba 5 Baka, namba 6 hapa utamtupa nani huyu? Namba 6 Alidi Aucho, namba 7 Maxi, namba 8 nani Mudathir Yahaya, namba 9 nitamweka Pacome, 10 nitamweka Aziki, 11 nitamweka Gwede ama Musonda. Yote sawa tu. Yaani yote atakayeanza nayo kaanza na hao ina maana sawa tu.
Pacome umemsahau?
Pacome anaweza katokea hesabu kwa sababu kwenye mechi mimi naamini kwa Pacome hawezi kuanza, atatokea hesabu labda baadaye kipindi cha pili kocha anaweza kumuingiza. Sababu ni mchezaji ambaye ametokea kwenye majeraha.
Au kwa namna ambavyo timu yako inavyocheza sasa hivi mpaka Pacome unaona awepo asiwepo?
Hata kama asipokuwepo timu inapata matokeo, sababu kuna mechi zaidi ya mechi 7 au 8 tumecheza. Pacome hakuwepo lakini tumepata matokeo. Kwa hiyo hata kama Pacome hayupo, wala atakayokuwepo tutaweza kutuhakikishia vizuri.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africa.
Neno langu la mwisho, mashabiki wa Yanga Africa na washauri waje uwanjani kwa wingi. Umeona kwa sababu timu yetu sasa hivi inafanya vizuri. Kwa hiyo ile kubaki nyumbani kuangalia sisi kwenye TV hiyo aache. Waje uwanjani kwa wingi, tujaze uwanja, tuwasupport wachezaji wetu waweze kupata morali. Sababu mshabiki ni mchezaji wa 12. Unapokuwepo mshabiki uwanjani, mchezaji atapata morali wa kujituma zaidi.
Bwana, mchezo mwema.
Asante sana.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.